Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mtume wa Christocracy Africa John Kapeta. Nichukue nafasi kuongea tena na wewe mtumishi wa Bwana kwamba Kristokrasia ni kitu gani? Wakati tunapoongea kuhusu Kristokrasia au Kristokrasi, tunaongea kuhusu mambo ambayo yanakwenda kuwasaidia watumishi wa Mungu. Na lengo letu kubwa ni kuwafungua ufahamu watumishi wa Mungu waelewe ya kwamba tunaposema ya kwamba kanisa ni taasisi la kimungu ambalo linadhihirisha utawala wa mamlaka ya Mungu duniani. Kwa hiyo tunatakiwa tuelewe kwamba mahali popote utawala unapoongelewa, lazima tujue kwamba utawala unaweza ukaonekana namna gani. Hakuna utawala mahali ambapo hapana uchumi unaojitosheleza. Kwa hiyo uchumi au rasilimali zinazotosheleza au rasilimali tosha ndizo zinazofanya kwamba utawala uwepo. Kwa hiyo kanisa tunalifundisha kanisa kwa namna moja au nyingine kupitia viongozi, watumishi wa Mungu, wasimamizi, maskofu, kuelewa ya kwamba hatuwezi kuwa na makanisa ambayo yamejaa na maskini tu. Unakuta kanisa lina waumini 1000, waumini 500, 300, alafu kanisa lenyewe limejaa umaskini na mchungaji mwenyewe katika hali ya umaskini. Tunajiuliza kwamba kwa nini hiyo hali imekuwepo? Kwa sababu kanisa sio taasisi la umaskini. Kanisa ni taasisi la kimungu na imeandikwa, unaposoma katika kitabu cha Mathayo 16:17, anasema ya kwamba baada ya Petro kupokea ufunuo, anasema ya kwamba Petro mwana wa Yona, wewe ni mwamba, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo kanisa limekuwa taasisi la kimungu kwa sababu limejengwa na Yesu Kristo mwenyewe. Lakini uelewa kwamba kanisa naloongelea sio tu majengo, lakini kanisa ni wewe uliopokea ufunuo na Yesu Kristo akakuchagua ili usimame ufanye kazi yake. Sasa tunatakiwa tuelewe ya kwamba kama ni chombo au ni taasisi la kimungu ambalo linatakiwa kudhihirisha nguvu ya Mungu, lazima kanisa liwe na uwezo wa mamlaka ya utawala. Lakini uwezo wa mamlaka ya utawala sio tu uwezo wa kuomba, uwezo wa kuimba na kutabiri. Lazima rasilimali ziwepo za kutosha, kama fedha. Tunatakiwa tuwe na fedha kwa sababu hakuna taifa lolote lenye nguvu ulimwengu huu ambalo liko la kimaskini. Kwa hiyo ili tupate kuwa na uwezo wa fedha, inatakiwa tuwafundishe vijana wetu namna gani ya kutengeneza fedha, tuwafundishe waumini wetu namna gani ya kutengeneza fedha, na kanisa lisirikite tu kwenye masuala ya kuomba, kusema ya kwamba tutakwenda kuishi mbinguni, tutakwenda kuvaa vizuri mbinguni, tutakwenda kununua magari mbinguni. Hivyo vitu havipo. Ukweli ni kwamba kila kitu Mungu ametupa sisi tufanye hapa duniani, lakini hakiwezi kikaja kwa njia ya maombi tu. Tunaweza tukaomba, lakini lazima tuwafundishe vijana kuingia katika kufanya kazi. Na si tu vijana, hata watumishi wa Mungu, hata wachungaji. Kuna watumishi wa Mungu wanaosema kwamba kweli Mungu ametuita kwa tusifanye kazi nyingine, tumtumikie tu. Sawa, mtumishi wa Mungu. Au kwa namna nyingine wanasema niko kwenye full time ministry, nafanya kazi katika muda wote nimempatia Mungu kumtumikia. Mpendwa, nataka nikupe changamoto ya kwamba hakuna mtu ambaye Mungu amemkataza kufanya kazi. Mungu akikukataza kufanya kazi, Mungu atakuwa ameenda kinyume na mapenzi yake. Mungu amemuumba mwanadamu. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari ule wa 26, anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa picha yetu, kwa mfano wetu, ili apate kufanyaje? Apate kutawala, apate kutisha, apate kutawala na kutiisha. Atawale juu ya wanyama, atawale juu ya ndege, atawale juu ya viumbe vyote vinaotambaa, kila kiumbe ambacho Bwana amekiumba, mtu apate kuwa na mamlaka ya kutawala. Ndio mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu la mwanzoni alipoanza kumuumba mwanadamu. Lakini wanaposema kwamba atawale, huo utawala sio wimbo, ni awe na mkono, awe na udhibiti wa hivi vitu vyote. Tunadhibiti nini? Kama tutaongea utawala leo, hatuna uwezo wa kuwa na pesa. Hauna uwezo wa kuwa na pesa, umekaa unategemea waumini wakupe pesa. Sawa, sio vibaya. Waumini wanaweza katoa sadaka, wanaweza katoa fungo la 10, wanaweza wakakupatia vizawadi, lakini umewahi kujiuliza swali kwamba siku nyingine wewe ukifa, Bwana akikuchukua, je, mke wako na yeye ataendelea kupewa huduma ile ile? Je, ikitokea kwamba wewe na mke wako ghafla mmetoka, mmeenda mbele ya haki, watoto wataendelea kuomba namna hiyo, kupewa msaada huo huo? Ndio vitu vinavyotokea watumishi wa Mungu wengi baada ya wao kuondoka duniani, wanajikuta familia zimebaki, watoto wamebaki omba omba. Hapana, Mungu hajatuita sisi tupate kuwa omba omba. Kama anaweza kuwapatia watu mamlaka, anaweza kuwatajirisha watu wengine, na watu wanaweza kutajirika na rasilimali alizoziumba hapa duniani, wanasiasa na watu wengine, wafanyabiashara. Na sisi pia lazima tujue kwamba kanisa ni taasisi la kimungu, na sisi tumejaa na hekima kama Biblia inavyosema katika Waefeso 3:10 kwamba hekima ya Bwana lazima idhihirishwe kupitia kanisa, ndio kusudi la Bwana. Kwa hiyo hekima ionekane. Hatuwezi kuongea utawala kama bado hatuna mamlaka ya nguvu ya udhibiti ambayo ni pesa. Na Mungu ametengeneza rasilimali zote kwa ajili ya sisi tuzimiliki, sisi tuzitawale. Kwa hiyo mpendwa, ninataka nikwambie mtumishi wa Mungu kwamba inaweza kuwa ngumu kwako wewe kuweza kunyelewa sasa hivi, kwa sababu nimetembea baadhi za nchi za Afrika, nimekuta ya kwamba tuna jambo moja, kwamba shida kubwa kwamba kila mahali unapokwenda watumishi wa Mungu wengi walioitwa wanafikiri kwamba kuitwa na Mungu ni kuwa omba omba. Wamenyosha mkono, ukimfundisha anakuambia sasa unatuacha namna gani, huwezi kutupatia chochote. Kwa hiyo watu wanafikiri kwamba kutumikia Mungu ni kuwa omba omba. La hasha, Mungu akutuita ili kutufanya kuwa omba omba, alituita ili tupate kuwa matajiri, alituita ili tupate kumiliki. Ndio maana kanisa ni taasisi la kimungu ambalo linadhihirisha mamlaka ya utawala wa Mungu. Hatuwezi kuongea kuhusu utawala kama hatuna na udhibiti wa rasilimali fedha, rasilimali watu. Una watu kanisani wengi, unaweza kuwatumia vizuri, unaweza kuwafundisha vizuri, wakawa productive au wakaanza kuzalisha. Wakiwa wanazalisha pia hata sadaka wanaweza katoa nzuri. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kutengeneza watu kama hao katika mji wetu, katika nchi zetu, katika mataifa yetu, katika bara letu, ili kutengeneza vyanzo vya mapato vikubwa, kwa sababu Mungu ametupa mpaka rasilimali watu. Tuwafunze, na hawa watu wanaweza wakafanya kazi, hata kipato kitakachopatikana kwenye madhehebu yetu kinaweza pia kikaendeleza kazi ya Bwana. Lakini tukiwafanya watu wote kuwa tu ni wa kumtumikia Mungu, kutegemea sadaka, kutegemea michango, kwa kweli ni vigumu sana kufikia malengo, hata utawala hauwezi ukaja. Haiwezekani mtu anayedai kuwa mtawala anaishi kwa kutegemea mfuko wa mtu mwingine. Na Mungu hajakusudia hivyo. Hata Mungu mwenyewe kutegemea mfuko wa mtu mwingine. Mungu mwenyewe anaposema tutoe fungo la 10, anategemea sisi tufanye kazi. Mungu hajawahi kumwomba mtu asiyefanya kazi kumuomba pesa, kumuomba hatoe kitu chochote. Anasema utatoa fungo la 10, ni 10% ya kile ulichokipata kwenye kazi yako. Na anasema mtanitumikia na mimi nitabariki kazi ya mikono yenu. Kwa hiyo tutamtumikia Bwana na yeye atabariki kazi ya mikono yetu. Endapo mikono yetu haitafanya kitu chochote, wapendwa, tutakufa masikini. Na inawezekana ukafa masikini lakini ukiwa umebarikiwa. Mungu akubariki, mfuate mtume wa Kristokrasia. Ninataka nikupe changamoto ya kwamba wewe unatakiwa kumiliki na kutawala. Kumiliki, tunapomiliki lazima utawala uonekane, na hakuna kutawala bila kuwa na rasilimali za kutosha. Vijana wachape kazi, wamama wachape kazi, walokole wachape kazi, tusimame tutengeneze kazi. Kanisa tufungue miradi ya kuzalisha, tusiwe na watu wanaokaa hawana kazi. Sawa, tutawatumia vizuri kwa sababu Mungu ametupa makanisa. Aidha tunaweza tukawatumia wale kuzalisha, na humo humo kanisani wale ambao hawako tayari kuweza kuzalisha kufanya kazi yoyote wakawa watumiaji, na wanatumia kwa kutoa kitu, kwa hiyo watakuwa wananunua. Kwa hiyo uchumi lazima uwe mikononi mwa watu wa Mungu, na Mungu kusudi lake ni kwamba watu wake wamiliki, wawe na uchumi mikononi mwao, kwa sababu tukiwa na uchumi mikononi mwetu, kwa hiyo tutakuwa nguvu kifedha, tutakuwa nguvu tutakuwa matajiri, na pesa ikiwa mikononi mwa watu wa Mungu itajenga ufalme wa Mungu. Lakini tukiziacha pesa kuwa mikononi mwa wapagani, mikononi mwa watu wasiomjua Mungu, kwa hiyo hiyo pesa itakwenda kufanya kazi mbaya. Hebu tazama baa ngapi nzuri zimejengwa, kwa sababu wengi waliozijenga walikuwa na uwezo na wanajenga, hawezi kwenda kubomoa. Tazama leo watu wangapi wanaotengeneza makasino, ma night club, ni kwa sababu wana uwezo wa pesa. Je, na wewe ukiwa na uwezo wa pesa na ndoto ulionayo kwa ajili ya huduma, je, ungefanya kanisa kubwa, ungefanya kitu kikubwa kwenye kazi ya Mungu? Kwa hiyo Kristokrasia, huu ufunuo unakuja kukufungua wewe akili yako na kufuta roho ya uombaomba, roho ya umaskini, roho ya kutokufanya kazi. Uelewe ya kwamba unaweza ukafanya kazi na wewe pia ukategemea na mfuko wako badala ya kutegemea mfuko wa mtu mwingine. Jambo lingine ambalo nataka nikwambie mpendwa ni kwamba mtu hawezi kukuelewa wewe nendapo hujajielewa mwenyewe. Mungu amekupa huduma, amekupa kitu cha thamani, na kitu chako cha thamani usipokithamini wewe, nani atakithamini? Huduma ulionayo ni ya thamani sana, wewe uithamini, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba palipo hazina ya mtu ndio palipo na moyo wake. Kwa hiyo wewe moyo wako uko wapi? Kama moyo wako uko kwenye kazi ya Mungu, maana yake hata hazina yako inatakiwa iwepo pale.
Kwa hiyo sasa hivi kuna watumishi wa Mungu, yeye anakuambia nina wito, Bwana ameniita, nataka kumtumikia, lakini anategemea mfuko wa mtu mwingine. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe hujathamini ulicho nacho, unategemea mtu mwingine atakithamini katika kiwango gani? Ndio maana unaomba msaada, unapewa pesa, hata haiwezi kukufikisha Mbeya, haiwezi kukufikisha mahali popote. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe hujathamini ulicho nacho. Tuanze sisi wenyewe kwanza kuthamini tulicho nacho, ndipo watu wengine wanaweza wakatuunga mkono. Hata wasipotuunga mkono, sisi tuna uwezo wa kuzalisha, tuna uwezo wa kutengeneza rasilimali pesa na kuendelea kutangaza injili ya Bwana. Kwa ni kuombe ya kwamba kuanzia sasa hivi, mpendwa unaponifuata, thamini ulicho nacho. Na ulicho nacho ni nini? Huduma na wito ambao Bwana amekuita, amekuweka, amekutuma wende. Katika agizo kuu anasema ya kwamba nendeni, katika Mathayo 28 28 Biblia inasema kwamba 28 18 19 anasema mamlaka yote nimepewa juu mbinguni na hapa duniani. Nasema nendeni mfanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Utaenda namna gani kama unategemea mtu mwingine akutume? Na wewe ndio umefanya kuwa mwanafunzi, na wewe ndio unatakiwa kwenda kufanya wengine. Kwa hiyo utakiwa kumwomba mtu akupe nauli, unatakiwa kwanza utengeneze nauli wewe. Piga hatua ya kwanza, na wengine wanaweza wakakusaidia. Na si tu watu wanaokusaidia, Mungu mwenyewe anatakiwa kukusaidia, sababu ndiye aliyekupa, na atakusaidia kwa njia ya nini? Ya kazi ya mikono yako. Tunahitaji taifa letu libarikiwe, tunatakiwa taifa letu liwe na nguvu kazi, tuitumie sisi watumishi wa Mungu vizuri, kuandaa vijana, kuwatengenezea mazingira mazuri ambayo wanaweza wakawa wazalishaji. Mungu akubariki sana. Unamsikiliza Apostle of Christocracy.